Hello, mambo vipi? Karibu Mikono Kiwanda Investment. Anayezungumza hapa ni Vivian Mash aka Vivi Ubuyu Mtamu kutoka Mikono Kiwanda Investment. Karibu sana kama ni mgeni wa chaneli hii na kukaribisha uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na chaneli hii ni kukuwezesha wewe kukupa fursa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiajiri kwa kutumia mikono yako na kugeuza jiko lako kwa kiwanda na mikono yako kuweza kukuletea kipato zaidi. Nipo kwa ajili yako kuweza kukupa mafunzo WhatsApp, mafunzo ambayo unalipia ada. Natoa mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa bora ya ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, karanga za mayai, half cake kwa ajili ya biashara, maandazi kwa ajili ya biashara na kashata za nazi pamoja na ufuta. Karibu sana kwa vipimo zaidi uweze kujifunza WhatsApp. Na mafunzo haya natoa kwa njia ya video, sauti na maandishi. Leo hii nakuletea upishi wa kupika mboga ya mayai. Na mboga hii unaweza kulia kwa wali ama ugali, ni wewe jinsi ambavyo utaamua iweje. Karibu sana, twende pamoja tukaone mahitaji muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa mboga hii. Cha kwanza kabisa lazima uwe na mayai. Mayai tumia kienyeji, ndio mazuri zaidi. Kitunguu, mafuta, nyanya, na hizi ndio hatua zifuatazo. Kwanza kabisa utakatakata vitunguu vyako pamoja na nyanya kama jinsi ambavyo unaona vitunguu hivyo, na mayai yako tayari umeshaandaa kwa ajili ya upishi huu. Hii ni mboga nzuri sana jamani, mboga nzuri sana, unakula na ugali una enjoy. Kwa hiyo kama unakuwa bachelor basi itakuwa ni rahisi kwako kwa sababu hutumii nguvu nyingi. Na baada ya hapo basi utagonga mayai yako kama jinsi ambavyo unaona hapo. Kisha utayakoroga, utachanganya changanya ili iweze kuvunjika vunjika, upate rojo nzuri kabisa. Na hilo rojo utaenda kumimina kama jinsi ambavyo utaenda kuona hatua inayofuata. Koroga, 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 koroga mayai yaweze kuchanganyikana vizuri, yachanganyikane vizuri na hicho kiini kiweze kutoka. Baada ya hapo utachukua chumvi, utatia chumvi kiasi tu. Kumbuka kwamba chumvi utaenda kuitumia tena kwa ajili ya hatua inayofuata. Basi weka chumvi tu kiasi. Na lengo la kuweka chumvi ili kufanya yale mayai yako yawe na chumvi moja kwa moja. Baada ya hapo utabandika sufuria lako, utaweka mafuta, utaweka nyanya, vitunguu kwa pamoja, kisha utatia chumvi. Kama jinsi ambavyo unaona hapa, mimi natia chumvi. Natia chumvi kama jinsi ambavyo unaona. Baada ya hapo utakoroga. Utakoroga vizuri, koroga kama unavyoona, kisha utafunika mchanganyiko wako uweze kuiva vizuri kabisa, nyanya ziweze kuiva zilainike. Basi huwa unaangalia kwamba imeshaiva ama vipi. Baada ya hapo utaona mchanganyiko wako wa nyanya, kitunguu, mafuta umeshaiva vizuri kabisa. Sasa ukifika hatua hii, punguza moto wako. Haijalishi unatumia moto gani, punguza moto wako. Kama una mkaa basi punguza mkaa, kama ni gesi basi punguza. Baada ya hapo utaweka ule yale mayai yako ambayo uliyakoroga vizuri, utayamiminia humo kwenye sufuria lako lenye mchanganyiko wa nyanya, vitunguu pamoja na mafuta na chumvi. Na baada ya hapo utapika kwa moto mdogo. Hakikisha unazingatia swala la moto kwa sababu Mboga hii unatakiwa uipike kwa moto mdogo sana. Nafunikiza kama ifuatavyo. Baada ya dakika ngapi, basi utakuta imeiva kama hivi unavyoona. So amazing. Hii kitu tamu. Baada ya hapo basi utakoroga, na kumbuka utakapoanza kukoroga pale utakuta mengine yameshikana sana, ni makubwa makubwa. Kwa hiyo utaacha tena, utafunikiza. Baada ya kukoroga utafunikiza tena kwa sababu bado hayajaiva vizuri, na maana lengo la kukoroga hapa ni kuchanganya yale mengine ambayo bado hayajapatwa na joto. Ukishakoroga hivyo basi utafunikiza tena, utafunikiza mboga yako, utaiacha kwa muda kidogo, utaangalia, utakuta imeshaiva tayari. Haya, nimefunua tena kwa mara ya pili, basi mboga yangu imeshaiva kabisa, tayari kwa kwenda kuliwa. Hii mboga ni nzuri sana, ni tamu, naomba uweze kupika nyumbani kwako, uweze kuwafurahisha familia, uweze kuenjoy. Ni mboga ambayo ni rahisi sana kwako. Tumia mayai ya kienyeji ndio mazuri zaidi, utaenjoy. Ya kisasa siwezi kuyafiki sana kwa sababu huwa siyaelewi kwa ujumla kwa upande wangu mimi. Kwa mayai ya kienyeji ni mazuri zaidi. Najaribu kugonga gonga hapo, kuchanganya changanya ili yavunjike vunjike, angalau yasiwe makubwa makubwa sana. Sababu kuna mengine yameshikana ni makubwa, basi ndio maana unaona. Wow, mboga yetu tayari kabisa kama jinsi ambavyo unaona tayari inapakuliwa kwa ajili ya kwenda kula. Kwa hiyo unaweza ukaamua kula na ugali ama wali, ni vyovyote vile wewe utakavyoamua. Ni mboga nzuri sana na ni tamu. Tumeenjoy kwa ujumla. Hello, asante sana kwa kusikiliza video hii. Mungu akusaidie uweze kupata muda ukajipikilishe na wewe uweze kuwafurahisha watoto, ufurahishe familia yako. Na ubarikiwe sana kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Mungu aendelee kukubariki daima na milele yote.